Bana, mmoja ya story ambayo imeweza kushika kasi huko mtandaoni inamuhusu mwanadada ama mwanamuziki Gigi Money ambaye ameweza kuchafua hali ya hewa huko mtandaoni baada ya kuachia kionjo rasmi cha nyimbo yake ambayo inaenda kuachiwa hivi punde. Na ndani katika nyimbo hiyo ameweza kumshirikisha Whozu ambaye wengi tunamfahamu pia ni mwanamuziki mwenzie, ameweza kumshirikisha katika nyimbo hiyo ambayo inakwenda kwa jina la ameweza kumshirikisha katika ngoma hiyo. Bado hawajaachia rasmi ni ngoma gani na inaachiwa saa ngapi, lakini kwa madai yao wenyewe kwa kutumia akaunti zao za Instagram wameweza kutoa taarifa nyimbo hiyo itaachiwa hivi punde, na bado hawajatangaza jina rasmi la nyimbo hiyo. Basi lakini moja ya story ambayo imelenga katika ngoma hiyo ni maneno ambayo Gigi ama mistari ambayo Gigi ameweza kuiingiza katika nyimbo hiyo. Maana kama tunavyoweza kuelewa tu, juzi kati Gigi alikuwa na sherehe za kufurahia ama kusherehekea siku ya mwanae kuzaliwa Mayra, ambapo aliweza kutumia sherehe hizo kufanya vitu vingi na kumpongeza mwanae kwa kuweza kutimiza miaka yake hiyo aliyofikia. Basi lakini pia mzazi mwenzake Mo J ambaye tunaweza kumfahamu ni babake mzazi na Mayra, naye aliweza kumpongeza mwanae Mayra kwa kutimiza ama kwa kusherehekea naye pamoja siku yake hiyo ya kuzaliwa. Na kwa kutumia akaunti yake ya Instagram, Mo J aliweza kuposti video fupi ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye na Mayra wakiwa katika gari, lakini pia aliweza kuweka maneno ambayo yalienda kumchukiza mwanamama Gigi Money. Yani alionyeshwa kama kutopendezwa kabisa na maneno hayo ambayo Mo J ameweza kuyaweka katika kurasa yake hiyo ya mtandao. Lakini Mo J aliweza kuandika maneno mwanzo kabisa kama kumpongeza binti yake huyo na kumwombea dua nyingi katika ukuaji wake. Lakini maneno ya mwisho ambayo Gigi yeye aliyatafsiri anavyojua yeye ndipo palipoenda kuanzia varangati hapo. Mo J aliweka maneno yanayosomeka kama hivi. Alianza kwa kuandika, namshukuru Mungu siku kama ya leo miaka 4 iliyopita alinipatia binti yangu wa kwanza, damu yangu halisi Mayra. Alimwandika hapo, lakini pia aliendelea na kusema, nakupenda sana mwanangu, only God know, na kuahidi mwanangu nitapigana kukuondoa kwenye mazingira yaliyojaa hatari yanayokuzunguka. See you soon. Alimalizia na kiemoji cha kopa. Lakini neno kubwa ambalo lilikuwa limeandikwa tena kwa herufi kubwa, hatari, yani mazingira ambayo Mayra aliyopo kwa sasa ni ya hatari. Na kama tunavyojua Mayra anaishi na mama yake toka kutokuelewana kwa wazazi hao wawili. Basi Mayra aliweza kubaki na mama yake. Sasa alikuwa anamaanisha nini kusema kwamba mtoto yupo katika mazingira ya hatari? Basi baada ya clip hiyo kuvuja ama kuiachia Mo J, iliweza kusambaa kidogo na kuwafanya watu wazungumze na kutokuelewa kwa nini amesema hivi. Kwa hiyo maneno mengi yalitoka na kusema kwamba Mayra yupo katika mazingira ya hatari kutokana na tabia za Gigi Money kama tunavyotawa, lakini watu wengi wamekuwa kimcomment na kusema kwamba si vitu vizuri ambavyo kwa sasa Gigi tayari ameshakuwa mama. Kwa hiyo wengi walimsupport Mo J, lakini pia Gigi hakupendezwa na kitu kama hicho. Aliweza kutumia akaunti yake na yeye Instagram pia na kumjibu kitu hiko, yani kama vile hakufuatilia sana, lakini pia maneno alikuwa anayaweka yalionyesha moja kwa moja kwamba hakupendezwa na swala hilo. Na pia alisema hivi, je, yeye anaishi na mtoto mazingira ya hatari? Je, huyo ambaye anasema yupo mazingira ya hatari anakuja kumuona? Akimaanisha kwamba hata yeye Mo J pia kwa upande wake hayupo sawa. Basi unaambua baada ya muda mfupi tu, maana ni siku chache hapo nyuma, ambapo sherehe za binti yao huyo Mayra ziliweza kufanyika ama kutimia kwa kutimiza miaka 4 toka kuzaliwa kwake. Hivi sasa Gigi Money ameweza kuachia ngoma ama ametoa kionjo tu kifupi kupitia kurasa yake ya Instagram na akiwa amemshirikisha Whozu kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Waliweza kuachia kiklipu ambacho kionyesha wapo wanafurahi na kionjo iko cha ngoma ambacho hawajaachia jina rasmi la nyimbo hiyo. Lakini pia Gigi aliweza chini kuweka caption ya maneno ama kunukuu verse ama maneno maandishi ambayo yanaweza kupatikana katika nyimbo hiyo ambayo amemshirikisha Whozu.
Moja ya maneno ambayo yalienda kuunganisha watu, kuunganisha dot watu, yani vitu vinavyoendelea na nyimbo hiyo, kwamba ameweza kutumia nyimbo hiyo kwa ajili ya kumjibu mzazi mwenzie kutokana na kitendo ambacho alichokifanya ama maneno ambayo aliyoandika siku ya birthday ya binti yao kwa kumpongeza. Lakini baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama hivi. Gigi alisema kwamba kama nilimlea babake mtoto sishindwi kumlea, yani akimaanisha kama alimlea babake mtoto ashindwi kumlea. Hiyo ni neno fupi ama mstari mfupi ambao unapatikana katika nyimbo hiyo. Kwa urefu zaidi Gigi akishaachia hiyo nyimbo utaweza kuisikia. Lakini maneno mengi ya watu yaliweza kusema kwamba Gigi ameweza kutumia nyimbo hiyo kumjibu Mo J kwa kile kitendo ambacho alifanya ama kwa yale maneno ambayo aliandika siku ya kuzaliwa kwa Mayra. Hayo ni maneno ya Gigi Money, hivyo ni vitu vya Gigi Money ambavyo vimejili hivi punde tu baada ya Gigi kuachia kionjo kifupi cha nyimbo yake hiyo mpya, ambapo ndani yake yupo mwamba Whozu kama tunavyoweza kumfahamu, naye amefanya ya kwake umo katika nyimbo hiyo ya Gigi Money. Kikubwa zaidi ni doubt ambayo watu wameiweka kwamba Gigi ameweza ama huenda Gigi ametumia nyimbo hiyo kwa ajili ya kumjibu mzazi mwenzie kutokana na tabia ile aloionyesha ama ile maneno aloyaandika siku ya birthday ya binti yao. Na kama sasa tunavyoweza kuelewa, Mo J juzi kati tu ameweza kuingia katika maisha ya ndoa rasmi, kwani tayari amefanikiwa kumuoa binti mwingine kabisa tofauti na Gigi, na sasa hivi yupo katika maisha ya ndoa. Na pia tunafahamu Gigi sasa hivi yupo katika mahusiano yake mapya, ambapo mwenyewe muda mwingi sana anaweza kumsifia mwanaume wake huyo ama mchumba wake huyo kwa kuwa ni mtu mzuri sana kwa Mayra na anafurahi kuwa naye. Basi ni hivyo, watu hawa kama vile wapo kila mtu na maisha yao, lakini watu wanasema kwa drama ambazo zinaweza kuendelea itakuwa kuna mtu mmoja bado anahisia na mwenzie, ndio maana kila siku linazuka jambo jipya. Hayo ni mambo ya Gigi Money. Mimi naitwa Kaina, natokea Ayoma TV, ambapo nilikuwa nakupitisha katika historia ambayo imejili uko mtandaoni ni kumhusu Gigi Money na mzazi mwenzie Mo J. E bana, hizo ni moja za story ambazo zimejili kwa mtandaoni. Kwa story nyingi zaidi ambazo zitaendelea kushuka ama kutua katika anga la burudani, usiache kutufollow Ayoma TV, lakini pia utakuwa umetisha zaidi kama utaenda kusubscribe Ayoma TV ndani ya YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata yale mastori yote yanayojili. Usikae nyuma wewe. Asante sana na bye bye.